Mpaka ile siku watu wa Bunge la Mwananchi mtaniambia, "Isa, tumetengeneza chama, toka huko kuja turekebishe nchi," nitakuja. Lakini as long as bado tuko hivi, tuendelee hivyo hivyo. Unasikia? Tuendelee hivyo hivyo. Isitoshe, Mr. Speaker, kuna mtu ananiambia ati mbona nisitengeneze chama. Kwa nini kinaitwa chama? Chama si mtu mmoja, chama ni watu wengi. Unasikia? Basi tufanye hivi, kesho tukutana hapa saa 2. Wacha chochote chenye unafanya, tukutana hapa saa 2, tupange venye tunatengeneza chama. Si 2027 inakuja na Kenya huwezi badilishe ni guerrilla way kama Sudani wenye wanafanya na Uganda. Kenya tunabadilishanga na democracy. Democracy, tengeneza chama, maliza kutengeneza chama, popularize chama Kenya mzima, ikipata popular, enda kwa ulingo wa siasa, weka presidential candidate, piga debe, apate popular vote, mupewe nini nafasi, aingie State House, badilisha nchi. Lakini kama mwezi fanya hivyo, tutapiga hapa na 2027 ikiisha tena tutaanza kuimba hapa tena, ikiisha tena tunaanza kwaya chorus. So kwa hivyo ni kitu sisi tumezoea, Mr. Speaker, lakini tena ningependa kuongelea kidogo kwa mambo ambayo imetendeka kule Garissa. Kuna mambo imetendeka Garissa na kuna wenzetu wametuambia kwamba kuna issue. Unajua hii Bunge la Mwananchi msiichezee, ni kubwa, ni kubwa sana, inaweza leta mabadiliko Kenya hii. Kuna members wetu wa kule Garissa ametuambia senator wa Garissa anagonganisha kabila ambayo ziko pale Garissa, zile clans. So kwa hivyo ni kitu ambayo kama sisi watu wa Bunge la Mwananchi hatuwezi kubali liendelee. Ni jambo ambalo litaleta uwiano mubaya kati ya wananchi wa Kenya, na hiyo kitu sisi hatuipendi. Ni itakuwa jambo ambalo linakuaibisha sana, maana sisi ndio tumekuwa kiogezo cha maana kuleta amani Sudan, DRC Congo, kule Somalia, lakini tunaona Senator Abdul wa Garissa analeta mambo ambayo itafanya nchi ikuwe kwa mgawanyiko, specifically zile kabila ambazo ziko pale Garissa. Na women rep wa Garissa ndiye amejaribu kuleta ile hali ya kwamba Garissa watu wanaungana pamoja na ile joto la nini la makabila kugongana likashuka chini. So kwa hivyo kama Bunge la Mwananchi sisi tutafanya chenye tutaweza. Tutatuma barua kwa National Cohesion. Ule jamaa ajaribu kufuatiliwa, anaitwa Abdul nini Haji, ndugu yake ndio nini nani ndugu yake ndio nini
Nis.
nini ndio nini Nurudin Haji, Nurudini Haji, na mnajua ndio DPP, sivyo?
Nurdin. Nis.
Ni mkubwa wa NIS.
National Intelligence.
So kwa hivyo sisi tumeudhika sana, maana sisi hiyo si mwelekeo yetu. Sisi tunapenda amani, hata kama tutatafutiana kisiasa, hiyo ni demokrasia, lakini at the end of the day sisi si ni mandugu. So kwa hivyo sisi hatungependa hivyo. Na kitu cha kushangaza, watu wa Garissa majority ni Waislamu na Korani haikubali hiyo maneno kabisa. So kwa hivyo maneno tumeshukuru sana ule women rep amejaribu kuingilia ikaweza kupoa chini. So honorable members, mimi nikimalizia ningeomba tafadhali, mimi ni member wa UDA, Kiberenge ni member ya DAP, wako wengine hapa wako vyama zao kidogo kidogo, wanajua watu wa Bunge la Mwananchi, we can bring a change in this nation. Na bunge ni kubwa, bunge iko karibu 47 county. Sasa nilishangaa kusikia ati Kinangop pia na kuanga na bunge. Niliona kwa Facebook mpaka nikashtuka, nikasema ala, hata Wakikuyu pia wanakuanga hii, maana hii tabia ya bunge ni ya watu Wajaluo na Waluhya. Mimi nilishtuka sana eh. So by the way ndio wanapenda hii mambo ya kuanzisha hii mambo ya Bunge la Mwananchi. So niliona Kinangop, nikaona Nyeri, nikaona Kirinyaga. So nikaona kwamba kweli tunaleta nchi pamoja. Tukiungana watu wa bunge, we can bring a very big change. Kama tunaweza ungana sisi wenyewe, Mkikuyu akuje, yani regional zote tukuje pamoja, tukitengeneza chama tutasonga mbele. Lakini as long as kama hatuwezi tengeneza chama, itabidi kila mtu aende kwa zile chama kutafuta ile kitu tunasema chakula ya siku. Tuambiane ukweli, tusidanganyane, sivyo ama namna gani? Si hata mimi niko UDA na navuta interest. Si kila mtu ako chama yake anavuta interest because siasa ndiyo inaendesha kila kitu. In the meantime of time nini, Mr. Speaker, thank you.
Thank you very much.